Baada ya kufungiwa michezo mitatu leo, kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi anatarajiwa kurejea kwa mara ya kwanza katika benchi la ufundi la klabu hiyo mara baada ya kumaliza adhabu yake ya michezo mitatu. Nasreddine Nabi, kocha wa Yanga, alitumikia michezo mitatu akakosekana katika michezo dhidi ya Namungo, dhidi ya Kurugenzi ambao pia ulikuwa ni mchezo wao wa tatu, lakini katika mchezo pia dhidi ya Namungo ambao pia aliweza kukosekana katika michezo hiyo mitatu. Kocha Nabi leo anatarajiwa kukaa benchini katika mchezo dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo ambao Yanga wanatarajiwa kuweza kuwa na matokeo ya kupata matokeo mazuri kulingana na uhitaji wa kuendelea kuongoza ligi kuu ya Tanzania bara. Mchezo wa Yanga dhidi ya Polisi Tanzania utafanyika leo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa majira ya saa 1 kamili za usiku, ukiwa ni mchezo wa kwanza wa mzunguko wa pili wa ligi kuu Tanzania bara mara baada ya ligi kuu mzunguko wa pili mzunguko wa kwanza kumalizika, ambapo Yanga walimaliza wakiwa vinara wa ligi kuu Tanzania bara. Yanga katika michezo mitatu yote ambayo amekosekana kocha Nasreddine Nabi waliweza kuibuka na ushindi, jambo ambalo pia lilikuwa ni presha kubwa sana kwa uongozi wa klabu ya Yanga kumwachia kukaa benchini Cedric Kaze katika michezo ambayo Yanga pia waliweza kuondoka na alama tatu katika kila mchezo, jambo ambalo liliweza kuwa na haueni kwa upande wa mashabiki wa Yanga ambao walikuwa wamepoteza imani mara baada ya klabu ya Yanga kuweza kupoteza mchezo wao dhidi ya Ihefu. Nabi alikosekana katika michezo miwili dhidi ya Namungo na dhidi ya Tanzania Prisons, ambao michezo hiyo yote Yanga waliweza kuibuka na ushindi, ambapo katika mchezo dhidi ya Tanzania Prisons Yanga waliibuka na ushindi wa bao 1-0, lakini katika mchezo dhidi ya Namungo Yanga waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Lakini mchezo wa tatu ambao Nabi aliukosa ni dhidi ya Kurugenzi, mchezo wa kombe la shirikisho la Azam FA, waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 8-0. Kila laheri Nabi benchini leo.